Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Tutorials for Life. Leo nataka nikuelekeze wewe mtumiaji wa WhatsApp application yako pendwa, ni jinsi gani unaweza kujificha kama upo online. Nafahamu kuna muda ambao unataka uwe mtandaoni huku watu wasijue kama uko mtandaoni. Maybe una chat na mtu wako fulani, maybe unafanya biashara zako fulani, halafu hutaki watu wajue kwamba upo online. Hivi unafanyaje? E bwana, nikwambie hivi ni rahisi. Wewe stick na mimi, angalia video hii hadi mwisho, utajifunza vingi. Okay, jambo la kwanza, hiyo WhatsApp yako ifungue. Sasa ipo hivi, kuna wale watu ambao wanatumia GB WhatsApp, na maanisha WhatsApp ambayo sio ya official, na kuna pia wale watu ambao wanatumia WhatsApp ambazo ni official. Sasa kama wewe unatumia WhatsApp official, basi video hii inakuhusu. Ili wewe usionekane kuwa online, nenda sehemu ya setting. Wewe ni kuonyesha setting inayopatikana. Setting ninayozungumzia ni ile pale ambayo ni hii hapa. Unagusa pale kwenye doti tatu, unagusa sehemu imeandikwa setting. So unagusa hapo, unaenda sehemu imeandikwa setting. Hizi ni settings za kawaida kabisa za kwenye simu yako. Then unaenda mahali pameandikwa privacy, ambapo ni hapa. Hapa mahali palipoandikwa privacy ni hapa. Hapa kwenye privacy. So utaifungua privacy, then utaenda mahali pameandikwa last seen and online. Unaona mahali pameandikwa last seen and online. Hapa inamaanisha ya kwamba wewe kama hautaki kuonekana online na last seen yako hautaki ionekane, basi utaklik hapo, then utasema hivi, kwa mfano anasema hivi, who can see my last seen, hapo juu kabisa. Kwa hiyo anakuuliza hivi, seti mtu ambaye unataka akuone kwamba mara mwisho ulikuwa mtandaoni lini. Kwa hiyo unaweza kusema hivi, mimi sina shida, naweka tu everyone, au naweka tu my contact, au naweka tu my contact except. Hii inamaanisha nini? Kwa mfano ukiweka everyone inamaanisha mtu yeyote yule mwenye namba yako ataona kwamba huyu jamaa muda fulani alikuwa online, saizi hayupo. Ukienda kwenye my contact inamaanisha watu wale uliowasave tu ndio wataona muda gani ulikuwa online. Ukienda hapo kwenye my contact except inamaanisha kuna watu fulani ambao wao hawatajuaga kama ulikuwa online, sio wote, au uliowachagua tu. Kwa ukienda kwenye except itaenda kukuambia chagua sasa watu au watu utakaowachagua hawatakaa kuone ukiwa online milele mpaka ubadilishe hizo setting. Ni kama utakuwa umewablock kuona online yako. Then kuna sehemu imeandikwa nobody. Nobody hapo ndo umefunga kazi, yaani hutaki mtu yoyote yule aone last seen yako au aone mara ya mwisho muda gani ulikuwa online. Then baada ya hapo kuna kitu kinaitwa who can see when I'm online. Nani anaweza akakuona ukiwa online? Unaweza ukasema everyone au same as last seen. Kwa hiyo utakachokiseti hapa, ukiweka hapo maana yake unamaanisha kwamba utakachokiseti hapa kita apply hadi huku chini. Kwa hiyo ndio njia ya kwanza ya kujificha wewe ukiwa online. Kwa kama unataka kujificha, najua cha kufanya, unagusa tu hapa nobody. Who can see me, who can see my last seen, unagusa tu nobody. Who can see when I'm online, unasema tu same as last seen. Manake hapa mimi hata nikiwa online kwa namna gani, hakuna mtu hata mmoja, kwa sababu nimeandika nobody, hakuna mtu hata mmoja ambaye ataniona nikiwa online. Hivyo yani, hiyo ndio njia ya kwanza kwa wale watu wanaotumia WhatsApp za kawaida. Turudi sasa kwa wale ndugu zetu ambao wanapenda kutumia GB WhatsApp, YO WhatsApp na applications za WhatsApp nyingine customized kama hizo. Hivi unafanyeje? Unagusa hizi doti tatu kama kawaida, ama utaenda mahali pa setting, zile settings za GB WhatsApp wengi mnazijua. Kwa hiyo utaenda pale mahali pa setting, then utaenda mahali pameandikwa privacy and security. Bila shaka panaonekana ni hapa pameandikwa privacy and security.
Halafu then utaenda kutafuta sehemu imeandikwa last seen. Umeona hapa imeandikwa freeze last seen. Ukigusa freeze last seen ndo umemaliza kazi. Hakuna mtu atakaye kuona online ngo, hata kama uwe online milele. Watu watakuwa wanasema mbona huyu mtu anajibugi message halafu hatumuoni online? Kumbe umefreeze last seen. Hivyo yani ndo hiyo inamaanisha kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye atakuona ukiwa online. E bwana. Sasa kumbuka hii inakujaga na disadvantage ya kwamba ukifreeze last seen wewe pia hautaziona last seen za watu wengine. Namaanisha kwamba wewe ukisema kwamba sitaki kuonekana online, hautawaona wenzako pia walio online. Kwa hiyo mtakuwa mnachati tu kibubububu. Bwana, hii ni hatari sana. Yes, kwa hiyo hiyo ndo mbinu ambayo unaweza itumia kujificha usionekane online milele. Mimi lazima, kwa sababu sina haja kuitumia hiyo mbinu. Yes, bwana, ndo hivyo tu. Usisahau kusubscribe. Kama una swali, andika swali lako hapo. Nitakutengenezea video kwa ajili yako. I promise you video yako inakuja. So, tukutane kwenye video ijayo. Niseme kwamba bye bye. Usisahau kusubscribe. Weka comment hapo chini. Itakaa poa sana. Bye.